Hello guys, habari zenu, mambo vipi? It's Saidi Mbondela again. Baada ya muda mrefu kutoweka maudhui mpya katika chaneli yangu, nimerudi tena na sasa tunaendelea na vipindi na masomo na kushare content mbalimbali. Sasa hivi karibuni nilifungua grupu kwenye WhatsApp na nikawa nina wadau mule, nikasema kwamba nitawaelekeza jinsi ambavyo unaweza kuandaa maudhui kupitia akili bandia au artificial intelligence. Zipo platform mbalimbali ambazo mtu unaweza kuzitumia kwa ajili ya kutengeneza haya maudhui. Kwa hivyo hapa nataka kuingia kwenye hiyo platform na kisha kuandaa maudhui ambayo itakusaidia wewe kupata idea kuandaa maudhui zako kwa ajili ya kukusanya leads, I mean kupata prospect, watu ambao wanaweza kuja kuwa wateja wako, lakini vile vile kwa ajili ya kuwauzia, sababu kuna makundi mawili hapa ya information kulingana na aina ya strategy utakayotumia. Kwa sababu kwanza tunahitaji watu wakufuate, wakutafute, ushare nao kitu bure, alafu baadaye uje kuwauzia. Sawa? Kwa hivyo hii platform itakusaidia kupata maudhui ambayo utaweza kuyatumia kuyatoa for free, lakini vile vile unaweza kutumia hii platform kwa ajili ya kutengeneza maudhui ambayo unaweza kuja kuyauza. Na it's very efficient, very very efficient, na unaweza ukatumia muda mchache, muda mfupi kuandaa maudhui na ukaingiza sokoni. Siku ya jana nimefanikiwa kutengeneza kitabu na sasa hivi nimeanza kukitoa bure. Sawa? Lakini nitakuwa naendelea kutengeneza vitabu vingine ambavyo navitoa bure na vingine vya kuviuza. Sawa? Yes. Kwa hivyo hapa nipo Google kama unavyoona kwenye browser yangu hii Chrome, Google Chrome. Na unaandika hapa Chat GPT, hii hapa imejitokeza. Kwa baada ya kubonyeza hiyo Chat GPT nitabonyeza hii link ya juu kabisa iliyokuja, itanipeleka kwenye website yao au landing page yao, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo kuna maelezo nini, mimi hayanihusu. Kitachofuata mimi nitakuja hapa try Chat GPT. By the way, unaweza kufanya hii kwenye simu pia, sio lazima uwe na kompyuta, unaweza kufanya kwenye simu. Inaniambia welcome to Chat GPT. Sawa, eh? Inataka kwanza ni login. Sasa ili ulogin inabidi uwe tayari umeshakuwa na account. Lakini mimi sina account, sina account. Kwa maana kwa sasa hapa, kwa sababu nakuonyesha mfano, yani step by step. Kwa hiyo unafanya kama sina account. Kwa hiyo naanza kutengeneza account. Kutengeneza account unakuja sign up. Okay, kwenye sign up itaniambia niingize email yangu, ni continue, naeleze taarifa zingine. Anyway, hii ni njia mojawapo ya kufanya nini, ya kujisajili. Lakini unaweza ukatumia njia fupi ya continue with Google, kwa sababu naamini utakuwa una Google account na kama umeifungua ama iko logged in, ukibonyeza continue with Google, mfano hapa ninabonyeza, utaona inaniambia nichague account ya kutumia. Sawa, eh? Kwa mimi nachagua hii account ya juu hapa, Sam Elucidate. Nikichagua hiyo account moja kwa moja itakuwa imeshatengeneza account yangu. Unaona, eh? Imetengeneza account yangu. Kwa hiyo inaniambia inanifahamu kidogo, tell us about you. Imeniambia hapo Sam 23 birthday. Unaweza ukachagua month, labda mwezi wa 5, leo tarehe 16, labda mwaka tuseme 2000, yani mwaka 2000, then continue. Okay, yataji namba yangu ya simu, anyway wacha niandike. Okay. 695, alafu 50 98 48, 695 50 98 48. Okay, anyway, send code. Itanitumia kodi kwenye namba yangu ya simu. Okay, nimenitumia code now. Nimeingiza kodi, nimeverify. Now nipo ndani ya Chat GPT.
This is a free research preview. Okay. Sio vitu vya muhimu sana. Okay, anyway, done. Now upo kwenye platform ya ChatGPT ambayo unaweza kuiuliza maswali mbalimbali na itakusaidia kuweza kukupa majibu ambayo yamenyooka. By the way, ChatGPT inaelewa Kiswahili, inaelewa Kiswahili. Na unaweza ukaona hapa labda ni salimie kidogo. Mambo, nimeandika mambo hapa, kama unavyoona nimeandika mambo, nabonyeza enter. Nimeambia hello mambo is a general for you. Aya, okay. Nadhani ameendelea vibaya. Naambia nimekuambia mambo na kusalimia. Nimekuambia mambo na kusalimia. Nao itanielewa. Asante sana, mambo poa. Na kusalimia pia kama ambavyo unaona majibu. Kwa mwanzo nilivyoandika mambo ilielewa kidogo tofauti. Sasa hivi nimeandika nimekwambia mambo na kusalimia, kwa maana yani namsalimia. Kwa amesema asante sana, mambo ni poa, mambo yake ni poa. Sawa eh? Kwa kama unavyoona ChatGPT inaelewa vizuri lugha ya Kiswahili. Unaweza ukauliza swali lolote la Kiswahili ikakujibu, sawa eh? Yes. Kwa hivyo kama hauhitaji kutumia Kiingereza, unahitaji kutumia Kiswahili. Naamini labda wengi wenu mtakuwa mkitumia Kiswahili anyway, basi tutumie Kiswahili kidogo alafu tutahamia kwenye Kiingereza. Kwa hiyo mfano unataka kuandaa maudhui, sawa eh? Maudhui, unataka kuandaa maudhui kuhusiana na kundi gani? Hilo jambo la kwanza. Kwenye kitabu nimeainisha haya mambo yote. Labda unataka kuandaa maudhui kuhusiana na wanafunzi, sawa, kundi la wanafunzi, namna nzuri ya kujisomea, sawa eh? Unaweza ukaiambia ChatGPT kwamba unataka kuandika kitabu kuwasaidia wanafunzi namna nzuri ya kujisomea, yenyewe ikupendekezee mada mbalimbali za kuandika kwenye kitabu. Kwa naambia nataka kuandika kitabu kwa ajili ya wanafunzi wa shule za sekondari, kuwaelekeza namna bora ya kujisomea. Nipendekezee mada mbalimbali za kuhusisha kwenye kitabu changu. Nimeambia hapo nataka nikuandikia kitabu kwa ajili ya wanafunzi wa shule za sekondari kuwaelekeza namna bora ya kujisomea. Nipendekezee mada mbalimbali za kuhusisha kwenye kitabu changu. Sawa, nimeambia. Nabonyeza enter. Tuisikie. Sema hiyo ni wazo zuri sana. Hapo kuna baadhi ya mada ambazo unaweza kuzingatia kuwahusisha wanafunzi. Ameniambia mada ya kwanza, mbinu za kujisomea. Naona mada ya pili, kuweka malengo. Mada ya tatu, kusoma kwa ufanisi. Nadhani unaona inavyoandika, iko very sharp, very fast yani. Naona ya usimamizi wa wakati, kumbukumbu na uthibitisho, mazoezi ya kujijali. Anyway, kuvunja ugumu. I mean, it's avoid procrastination nadhani. Procrastinate. Unajua this is a very big problem. Ufanisi wa maandalizi ya mtihani, kujisomea kwa ushirikiano. Umeona imenipendekezea mada 8. Imagine hii labda ingekubidi wewe uanze kufikiria kitu gani cha kuandika kwenye kitabu chako na nini, lakini kitendo tu cha kuwa na wazo la kitabu, wazo la content fulani, ukaiambia ChatGPT ishakupendekezea. Sasa hapa hizi ni mada, si ndio? Mada afa amekuchambulia kidogo, mada afa amekuchambulia kidogo. Kwa hiyo unaweza ukaiomba ChatGPT ikuchambulie zaidi kwenye kila mada, kila mada ikuchambulie zaidi, na unaweza ukaiambia kila mada katika hizi mada 8 iwe itanuke kiasi gani. Kwa hiyo unaweza ngambia naomba nichambulie zaidi kwenye kila mada ulioiorodhesha hapo juu. Nimeambia naomba nichambulie zaidi kwenye kila mada ulioiorodhesha hapo juu. Nabonyeza enter, itaniambia bila shaka. Haya, mbinu za kujisomea, inaniambia mbinu za kujisomea mbalimbali. Kwa mfano, naona kutumia mnemonics, kutawanya muhtasari, maelezo ya ziada. Unaona inaendelea kuandika, Inaendelea kuandika kwa spidi ya hali ya juu kama ambavyo unaona inaendelea. Sasa kitu gani unachofanya? Wewe tayari ushapata idea ya mada kama hivi ambavyo inaonekana. Mada hizi hapa. Inaonekana mada zote, si ndio? Na tayari umeshaiambia ikupe mchanganuo katika hizo mada, unaelezeaje, unaelezeaje, unaelezeaje. Na nadhani haya ni maelezo yenye kutosha kabisa kwa kuweza kukupa guideline au mwongozo wa jinsi ya kuandaa maudhui. Unaweza ukaweka hivi hivi kama ilivyo, lakini ni vizuri hii ikawa kama inakupa ramani ya jinsi ya unavyotakiwa kuflow kwenye kile kitabu chako au kwenye maudhui yako. Alafu unaongeza mambo mengine ambayo ni ya experience yako sasa wewe mwenyewe na mazingira yako husika. Kwa unaona hapa imeandika imeishia mada ya 4. Ah, mbona umeishia ya 4? Endelea. Ambia endelea, endelea mpaka mwisho. Unaiambia endelea mpaka mwisho. Kwa nini umeishia hapo? Unaona inaendelea. Inaendelea. Okay. Mada ya 5. So this is how powerful AI is, kama ambavyo tunaona kwa jinsi gani artificial intelligence ni powerful kwenye kusaidia wewe kazi za kila siku za hapa na pale. Yani this is unbelievable, unbelievable. Yani hakuna muda kama huu. Naiambia malizia mada ya 8, imeshia mada ya 7, na malizia mada ya 8. Usiishie kati bwana. Vipi wewe? Unaishia kati. Naambia bila shaka hapa nimekamilisha mada ya 8, namalizia mada ya 8. Okay? Kwa hivyo katika mada 8 ambayo ilikuwa imekupendekezea tayari katika kila mada imeshakupa mwongozo wa jinsi maudhui yako ambavyo inabidi uyaweke. Sasa hautakiwi kushindwa kukamilisha kilichobaki. Hautakiwi kushindwa kukamilisha kilichobaki. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo unaweza kutumia ChatGPT kuandaa maudhui. Sasa hii ni kitu kimoja tu, yani nime kwenye angalia wakati nafungua Google Chrome sikuwa hata na idea kwamba nataka niambie ChatGPT iandike maudhui ya aina gani. Lakini nilivyokuja hapa, nilivyopata tu wazo, nilivyoiambia imeniletea mada na kila kitu. Kwa tayari ndani ya dakika chini ya dakika 10 tayari nishapata mwongozo wa kila kitu ambacho natakiwa kuandika kwenye kitabu changu. Sawa eh? Anyway, unaweza ukaiambia zaidi. Nashukuru kwanza, naishukuru. Anyway, sio lazima kuishukuru. Nashukuru sana. Naishukuru kwanza. Nafurahi kuwa naweza kukusaidia. Anyway, ikiwa una maswali au unahitaji msaada zaidi katika siku zijazo, tafadhali jisikie huru kuuliza. Okay, mimi nimeshaniandikia vizuri. Sasa nataka kuiomba tena kwamba katika kila mada, katika zile mada 8, katika kila mada, katika mada 8 ulizonichambulia, nipe, naweza kuambia nipe, unaona niandikie story nzuri na ya kusisimua kuhusu kila mada, kuhusu kila mada, kuhusu kila mada ili niitumie katika utangulizi wa mada husika. Unaona, nimeambia katika kila mada, katika zile mada 8 hizo nichambulia huko juu, iniandikie story. Sawa eh? Haya. Inaniambia bila shaka hapa nimekuandikia hadithi fupi kwa kila mada ili kuweza kuitumia katika utangulizi wa mada husika. Mfano inasema hadithi: siku moja katika kijiji cha Kisomo kulikuwa na kijana jasiri aitwaye Ali. Ali alikuwa na ndoto ya kuwa mtaalamu wa science. Hata hivyo, aligundua kuwa kusoma masomo magumu kulikuwa na changamoto kwake. Alijiunga darasa la mbinu za kujisomea na hapo ndipo akafunuliwa siri za mafanikio. Kupitia mbinu za kujisomea kwa utaratibu na kutumia mnemonics, Ali alifanikiwa kuvunja ugumu wa masomo na kufikia malengo yake ya kimasomo. Imagine, imagine, imagine. Hii ni ChatGPT.
Haya, story ya kwanza. Story nyingine ni katika mada ya pili, story ya tatu, story ya nne. Mbea endelea mpaka mada ya 8. Endelea hadi mwisho mada ya 8. Endelea hadi mwisho mada ya 8. Endelea kuniandalia maudhui. Unaona? Kwa hivyo katika kila mada nayo imenipa story ya kufanyia utangulizi. Mfano hii kumbukumbu na uthibitisho. Hadithi inasema ndani ya shule ya kimazingira ya Mlima Kijani kulikuwa na mwanafunzi mwenye shauku ya kutafuta ukweli aitwaye Amina. Amina alikuwa na hamu ya kujua zaidi juu ya mimea na wanyama porini. Hata hivyo, alikabiliwa na changamoto ya kukumbuka taarifa nyingi. Alipokutana na mtaalamu wa wanyama Daktari Kifaru, alifunzwa mbinu za kukumbuka kwa kutumia maelezo ya kusoma na njia ya kufanya utafiti kwa. Anyway, ameniandikia story katika kila chapter. Sasa angalia umepata story ya kufungulia chapter, kufungulia sura, si ndio? Umepata maelezo au ramani jinsi ambavyo sura hiyo unaweza ukaiandika na kila kitu. Kitu gani kingine cha kushinda kuandika maudhui? Ndio maana jana kuna mtu mmoja alieleza kuhusiana na mambo ya AI na nini na mambo ya maudhui, nikasema zama hizi tunazoishi kushindwa kuandika maudhui ni uamuzi binafsi. Kushindwa kuandika maudhui ni uamuzi binafsi. Sasa haya maudhui ndio ambayo yatakusaidia kupata engagement katika mitandao ya kijamii. Watu watafollow page yako, watu watalike, na watu wanapofollow, unapokuwa na watu wengi wanaokufuatilia, maana yake hiyo ni potential ya kwamba unaweza kuja kuuza kwa watu wengi zaidi. Sawa? Kwa hivyo hiyo ndio mbinu ambayo tunaitumia katika kuandaa maudhui katika siku hizi. Yaani hauwezi kukaukiwa na cha kuandika. Naona hauwezi kukaukiwa na cha kuandika. Kwa hivyo huo ni mfano mmoja. Unaweza ukajiuliza mfano mwingine wote ukaingiza hapa, itakupa majibu. Sasa hii ni ilikuwa tu kwa ajili ya lengo la kuonesha kwamba kuna hii kitu inaweza kufanya hivi na hivi. Kwa hivyo hiyo ndio ChatGPT na hivyo ndivyo ambavyo inafanya. Labda kama unaweza ukaiambia kupendekezea jina la kitabu, nipendekezee jina la kitabu hiki, nipe majina 10. Unaweza ukaiambia kupendekezea majina ya kitabu. Haya, majina hayo hapo, kazi kwako. Majina hayo hapo. Haya. Ya kwanza, njia bora kujisomea, mwongozo kamili kwa wanafunzi wa shule za sekondari, kujenga misingi ya kujisomea, kitabu cha mafunzo. Anyway, majina hayo hapo imekupa. Kwa hiyo umepata jina, umepata story ya kuanzia chapter, umepata mada, umepata mwongozo wa zile mada zinazotakiwa kuwa. Everything you have been given. Kitu gani kingine ambacho unahitaji? Nothing else. Baada ya kuwa umefanya hii kazi nzuri sana, labda utajiuliza sasa kitabu iko na kitengenezaje? Hakuna haja ya kuingia gharama yoyote ya kutengeneza kitabu kwa mtu wa graphics na nini na nini. Na kuelekeza hivi punde katika video nyingine jinsi ambavyo unaweza kutengeneza kitabu kuanzia book cover, sawa, maudhui mle ndani na kila kitu bure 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 bure. Ni wewe tu na kompyuta yako. Mimi hapa nimekaa ndani ya dakika hizi nadhani 10 sijui 15. Tuone hapa dakika ngapi saa hizi? Dakika 18 tayari nimeweza kufanya hivi. Kwa hiyo tayari nishapata jina la kitabu, nishapata maudhui, nishapata mada and everything. Now naenda kwenye nini? Naenda kwenye jinsi ya kuandaa cover, niandae cover, niyapangilie maudhui yangu haya na kila kitu. Haya. Hebu cheki video nyingine jinsi ya kuandaa cover na kupangilia kitabu katika program moja inaitwa Canva. Asante.